Kwa kuamka na TBC na karibu katika taarifa ya habari. Serikali imesema ipo katika hatua za mwisho kuanza ujenzi wa barabara ya Makongorosi Lupa Rungwa Itigi hadi Mkiwa yenye urefu wa kilomita 412 kwa kiwango cha lami ili kurahisisha huduma ya usafiri kwa wakazi wa mikoa ya Tabora, Singida pamoja na mkoa wa Mbeya. Akizungumza mkoani Singida mara baada ya kukagua barabara hiyo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema ujenzi wa barabara hiyo utatekelezwa kwa awamu, ambapo katika mwaka wa fedha 2016-2017 serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kuanza na kipande cha Itigi Mkiwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Egidius Audax.
Muda mrefu wakazi wa mikoa ya Tabora, Singida na Mbeya wamekuwa na shauku ya kufahamu lini serikali itafikiria kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Makongorosi Lupa Rungwa Itigi hadi Mkiwa yenye urefu wa kilomita 412 ili kurahisisha huduma ya usafiri na usafirishaji katika mikoa hiyo. Hii ikamsukuma Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa kufunga safari kutembelea barabara hii akianzia mkoani Mbeya hadi Singida, hasa kujionea hali ya barabara na kueleza mpango mkakati wa serikali.
Serikali kwa kulitambua hilo, kwenye bajeti ya mwaka 2016-17 tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa Lot 1 ambayo inaanzia Mkiwa mpaka Itigi yenye urefu wa kilomita 36. Hatua inayofuata na mpango wa kuanza ujenzi kutoka Makongorosi Lupa mpaka Makongorosi ambayo ina urefu vile vile wa kilomita kama 30. Halafu tutaendelea kutafuta wakandarasi wengine kuhakikisha barabara yote hii inajengwa kwa kiwango cha lami.
Hapa nikataka kusikia kwa watendaji wakuu wa wakala wa barabara katika mikoa ya Mbeya na Singida ambao ndio wenye dhamana ya kusimamia kazi hii.
Kwa upande wa mkoa wa Singida, barabara hii kwanza ina urefu wa kilomita 219. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, awamu hii kwanza tutaanza na package ya kwanza yenye urefu wa kilomita kama 35 36, lakini vile vile kama alivyosema upande wa wenzetu kule Mbeya nako kuna tarajia kuwe na package moja.
Kama fedha zitapatikana na ujenzi ukianza, ujenzi kwa kiwango cha lami ukaanza japo kwa kiwango kidogo kidogo kama alivyotaja kilomita 30 sio haba, basi ni matumaini yetu ndani ya muda mfupi barabara yetu inaweza basi ikawa nzuri na usafirishaji ukawa mrahisi zaidi kati ya mikoa hii mitatu ya Mbeya, Tabora na Singida.
Hatua hii ya waziri huyu mwenye dhamana kuamua kutembelea barabara hii inaelezwa kuleta matumaini mapya kwa wakazi wa mikoa hiyo.
Sisi watu wa halmashauri ya Itigi tunajisikia fahari kwa sababu asilimia kubwa hiyo barabara ipo kwetu, barabara ya vumbi tumeweza kuitembea, na nadhani ni waziri wa kwanza wa ujenzi kupita hivi kwenye hiyo barabara yetu ni miongoni.
Lakini pia changamoto ulizokutana nazo huko, Mheshimiwa Waziri, umeona mwenyewe kwamba hata minara ya simu ni tatizo.
Egidius.